कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Okay.
जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Basi ninakukaribisha katika kibaraza cha burudani cha MVC Magic Voice Crew. Karibu tupige stori za Love and Secret za 189, yani 189 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au 0621 443 440. Nitafute kwa business zingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Basi bila ya kumalizia zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 189 ya Love and Secret, yani 189 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu bado mambo yako bulbul.
गम मिल गया था, लग के गले।
Sevda abla.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Yuda alimwambia Sevda, pindi mlango unapokuwa hujafungwa basi kunakuwa na matumaini. Light kama angelikuwa wewe utaki uingie ndani basi angekuwa amefunga mlango. Kwa hiyo nenda kazungumze naye, nenda wala usiogope. Basi Sevda ilibidi amsikilize Yuda na moja kwa moja ilibidi aingie ndani, lakini akiwa na wasiwasi, anaogopa, anafunga mlango, mtajuana wenyewe huko huko ndani. Basi Ali akiwa yuko ndani anaangalia picha ya mwanaye Suleiman marehemu. Sevda pia aliweza kuingia,
Ali.
alimwita Ali.
Babanı, oğlumu
Baba aliweza kumuua mwanangu.
ne zamandır biliyorum.
Ni kwa muda gani ulikuwa unafahamu ili Sevda? Basi Sevda anakumbuka ni lini aliweza kufahamu. Anakumbuka siku ile ambayo alikuwa anatoka mzee Tugl. Wakati anarudi nyumbani, aliweza kumsikia babake akiwa anamwambia mamake kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kumuua mtoto wa Ali. Anakumbuka ni muda mrefu sana aliweza kufahamu, lakini alishindwa kumwambia Ali. Alimwambia Ali, mimi wewe nini Sevda? Unataka kuniambia nini?
Sana bir soru sordum.
Nimekuuliza swali, ni kwa muda gani ulikuwa unafahamu hili? Na kwa nini ulishindwa kuniambia siku zote hili? Basi huku Aldija akiwa anacheza, ambaye mashallah katoto kazuri kweli kweli yani.
Maşallah.
Dinle Tulgar Bey. Bana oğlumu kimin öldürdüğünü artık.
Alimwambia niambie ni nani ambaye aliweza kumuua mwanangu? Hilo ndo kitu pekee ambacho nimejia.
Söyleyeceğim.
Aliambia tulia, nitakwambia kila kitu, wala usijali.
Yalnız önce
Cha kwanza, natumaini utakuwa umesikia kitu ambacho kimetokea jana.
dün olanlardan haber.
Olanlardan derken
Kitu gani ambacho kimetokea? Mbona sielewi chochote kile?
Ali Bey'in
Alimwambia Ali aliweza kukamatwa na polisi, anashutumiwa kwa mauaji ya Mr.
cinayetinin şüphelisi olarak
Koksal Egilmez.
Ali gözaltına mı alındı?
Ali aliweza kukamatwa? Aliambia ndio, ila usiofu,
Sakin. Zaten muhtemelen salıvermişler.
iko hivyo. Waliweza kugundua kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kumuua Mr. Koksal.
Zaten
Alimwambia sababu inakuja,
bütün bu olanların oğlu
kisa cha kumuua Mr. Koksal inasemekana kutokana inahusiana na kifo cha mwanao Suleiman.
benim karım Sevda Eğilmez'in.
Amesema Ozlem, baba wa mke wangu, Sevda Egilmez.
Eğilmezdir oğlunuzu.
Mr. Köksal Egilmez ndiye ambaye aliweza kumuua mwanao.
Ali Bey de Köksal Bey da
Kwa hiyo Ali alimuua Mr. Köksal kwa sababu walikwenda kuzungumza kuhusu hilo swala.
konuşmak üzere onun yanında.
Mpaka sasa nadhani tutakuwa umejua lengo la Uygar ni nini, eh? Yaani nataka Sevda achukiwe upande huu, yaani asiwe na Ali.
Zaman kaçmaya çalıştım sen.
Aambia kwa sababu hii ndio maana nijaribu kuepuka Ali. Akamwambia Sevda,
Kaçmak yerine bana söylemeliydin.
badala ya kunikimbia ulitakiwa uniambie. Kwa nini hukuniambia?
Bunu sevdiği adamın
Ningewezaje kukwambia? Ningewezaje kukwambia mtu ambaye ninakupenda kwamba babangu amemuua mwanao?
katil.
Ningewezaje Ali? Mimi nilishindwa, niliogopa Ali. Sikuweza kukwambia.
Korktum.
Nilikuwa ninaogopa sana.
Babamı öldürmenden korktum.
Nilikuwa naogopa pengine ungekuja kuwa muuaji wa babangu.
Hapse girmenden.
Nilikuwa naogopa pia ungeweza kwenda gerezani Ali. Ningekupoteza Ali. Nilikuwa naogopa. Kwa ni mambo mawili ambayo Sevda alikuwa anaogopa. Hakutaka Ali awe muuaji wa babake. Lakini si hivyo tu, lakini Ali angeenda gerezani. Hebu subiri kwanza.
Ali, Ali biliyor.
Hivi Ali anajua haya yote?
Dün
Akamwambia ndio. Na ameyajua jana. Jana. Basi nakwambia mama aliishiwa nguvu. Amesema mimi naondoka. Yaani anaondoka anatetemeka. Anajikuta anaparamia mpaka kikombe cha kahawa.
zaman
Anaambia Özlem, mimi si Özlem. Taratibu.
sizi üzmek değil niyetim ancak anne
Mimi sikutaka kuhuzunisha. Nilikuambia hivyo kwa sababu kama mama ilitakiwa ujue. Kwa mawazo yangu tu. Sikutaka niweze kukuhuzunisha. Yaani hapa amewasha moto mwingine. Basi Aldijan akiwa anacheza ilibidi aende kwa mama yake.
Anne.
Mama, basi bwana, habari alikuwa ameshapewa. Tunarudi kwa Ali.
Ali susma. Susma bir şey söyle bana.
Ambia Ali usikae kimya. Tafadhali alizungumza chochote kile.
Ama susma.
Unanitisha, unanitisha kwa ukimya wako.
Vazgeçmişsin.
Niambie chochote Ali. Niambie chochote kile.
Vazgeçemem.
Mimi siwezi kukataa. Kama utaki niambie utaki. Utaki kunisikiza niambie chochote. Ukikaa kimya na vurugwa zaidi. Naomba uniambie basi Ali. Akaambia Uygar. Mimi sitaki unitajie hilo jina kabisa.
Bak yine sen
Uygar da değil mi?
Mimi sio mke wake. Akaambia Uygar alikuwa anafahamu hili pia, si ndio?
Seni tehdit etti.
Kwa hiyo alikutishia kwa ajili hii pia.
Evlendin onunla, değil mi?
Na ndio maana ukakubali kuolewa naye. Alimwambia ndio. Alimwambia ndio Ali.
Bunu nasıl yaparsın Sevda?
Unawezaje kufanya hivyo Sevda?
Bana söylemek yerine seni avucunun içine al.
Itakiwa uniambie. Angalia sasa, amekukamata wewe na ameweza kuyote ya kusababisha atokee. Ningefanya nini?
anlamak istemiyorsun. Babamın kanından korkuyorum, korktum.
Hutaki kunielewa. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa babangu ungemuua.
Evet.
Akaambia ndio.
Ben belki katil olmadım.
Sasa umefanya, mimi sikuwa muuaji, umefanikiwa katika hilo.
Ama sen saklamakla
Lakini vipi? Kwa kuficha kwako kila kitu umemfanya Uygar awe muuaji wa penzi letu.
Sevda.
Ameua penzi letu. Vipi kuhusu hilo? Ulifikiria hilo pia? Akamwambia usiseme hivyo Ali. Usiseme hivyo. Mimi naumia. Naumia sana Ali.
Seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmem.
Mimi sijawahi kulikataa penzi lako hata siku moja. Siku zote bado naishi moyoni mwangu. Siwezi kulikataa penzi lako.
Bunları çok daha önce anladım.
Akamwambia ilitakiwa uniambie hilo kabla. Akamwambia uko sawa. Uko sawa Ali.
Hangi yüzle gelip senden aşk dileniyorum ki?
Nimekuja hapa kwa sura hii kwamba kuomba penzi.
Bedel ödemem. Değil mi?
Pengine nataka nilipe yale ambayo nimeyatendea, si ndio?
Ama şunu bil.
Lakini naomba ujue kwamba
Ben hiçbir zaman...
mimi sijai kuwa mke wa Uygar. Mimi sijai kulala na Uygar. Wala sijawahi kushirikiana naye kwa chochote kile. Never ever.
Kama ni penzi lako basi nilikuwa nakutunzia. Unaweza ukaamini hili. Anashika picha ya mwanae. Yaani maamuzi yanakuwa ni mazito. Afanye nini? Amsamee Sevda au aachane naye aendelee na mke wake Özlem? Tim Sevda kama nawaona vile. Wote wako nyuma ya Sevda wakimwombea msamaha kwa Ali. Alimwambia Ali bye. Basi Sevda kuwa na namna nyingine, maana Ali amempa mgongo kwamba hataki kusikia chochote kutoka kwake. Na leo wanavunja rasmi penzi lao. Anamwambia bye, mimi nakuacha. Sevda akawa anaondoka, Ali akiwa amegeukia upande wa pili. Atafanya nini? Sevda anaondoka kinyonge sana, yaani haamini.
Sevda.
Sevda kama hajasikia vizuri hivi. Eti jamani, si ameitwa Sevda hapa ama tumesikia vibaya? Au wenzangu mmesikiaje? Mimi nimesikia Sevda. Hata Sevda amesikia hivyo hivyo, ilibidi ageuke. Nimeitwa ama masikio yangu yamesikia vibaya? Na kama ameniita anataka kuniambia nini? Basi Ali akaanza kumsogelea Sevda. E bana akamkumbatia bana. Piga kelele kwa timu Sevda. Hatimaye mambo yako bulbul, mambo yako bambam, yani mambo ni moto, hatari fire, konki ile mbaya. Alimwambia nisamee Ali, naomba unisamee sana, nisamee Ali wangu, naomba unisamee. Alimwambia hapana, nisamee mimi Sevda, mimi ndiye ambaye nahitaji nikuombe msamaha wewe, nilishindwa kukuelewa kabisa,
Özür dilerim. Tutarak esir almasına engel olamadım Sevda.
naomba unisamee mimi, nisamee Sevda.
Senin bir suçun yok.
Hutakiwi kulaumiwa kwa chochote kile, umebeba adhabu ambayo haikuhusu kwa makosa ambayo ameyatenda baba.
Babanın suçunu
Hatimaye shangwe na vigeregere kwa timu Sevda. Penzi limerudi tena. Sijui Özlem akija akiwakuta hivi habari zitakuwaje, maana naye ndo huyo anaingia mdogo mdogo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 189 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Hongera sana Team Sevda. Twende katika sehemu ya 190 ya Love and Secret, lakini isije ikawa furaha idumu, sina uhakika lakini.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar.